Twende tukawachambue hawa wanaoitwa warithi wa Kim Jong Un. Mtata alimuua ndugu yake huko Kuala Lumpur, Malaysia mwaka 2017. Wanasema adui huwa hatoki mbali, ni yule ambaye yupo karibu yako. Nakubali kwamba walio wengi tayari wamethibitisha hili. Mmoja wa waasisi wa Korea Kaskazini huyo anafahamika kama Kim Il Sung ambaye aliaga dunia mwaka 1994. Mzee huyu mmoja na muasisi wa taifa la Korea Kaskazini aliacha baadhi ya watoto na mmojawapo ni Kim Song Il ambaye kwa sasa ni marehemu, ambapo aliaga dunia mwaka 2011 baada ya kupata shambulizi la moyo ambalo lilimsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini hata bwana Kim Song Il alimwacha nyuma ndugu yake ambaye ndio alikuwa mwanafamilia pekee kutoka katika kiuno cha Kim Il Sung. Huyu bwana anaitwa Kim Pyong Il. Kim Pyong Il alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1954, ambapo kwa sasa na umri wa miaka isiyopungua 66. Huyu ndio mwanafamilia pekee aliyebakia kutoka kwenye kiuno cha Kim Il Sung, muasisi wa taifa la Korea Kaskazini. Hata hivyo, msomi hakuwa katika mahusiano mazuri na kaka yake bwana Kim Song Il, ambapo huyu Kim Pyong Il alionekana kupenda sana wanawake na hivyo alikuwa anaharibu sana heshima ya mzee Kim Il Sung, pamoja na kupenda sana kuishi Ulaya. Maana hata mwaka 2011 alipokufa ndugu yake huyo bwana Kim Pyong Il hakwenda kwenye msiba wa baba yake kiduku Kim Jong Un. Hiyo pia ilileta shida na kuanza kushukiwa kama anapanga njama za kumpindua bwana Kim Jong Un. Maadui wapo nyumbani kwako. Kama hawako nyumbani kwako basi wanakufahamu vyema sana. Bwana Pyong Il miaka 1979 alitolewa Korea na kutumwa kwenda kuhudumu kama balozi barani Ulaya, ambako alikaa miaka 40 huku akiwa amerudi nyumbani kwao Korea Kaskazini mara tatu tu wakati wote huo. Mwaka 1988 alikuwa na hudumu nchini Hungary, na mwaka 1994 mpaka 1998 bwana Kim Pyong Il alihudumu huko Finland, na mwaka 1998 mpaka 2015 alikuwa anafanya kazi huko Poland, na mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 alikuwa Republic of Czech, na mwaka 2019 ilitolewa oda kutoka kwa bwana Kim Jong Un kwamba Pyong anatakiwa kurejea nchini Korea Kaskazini, na hapa ndipo jamaa akawa amestaafu kazi ya ubalozi ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 40. Huyu mtaalam ndio watu wanasema anaweza akawa mrithi wa Kim kama kweli kiduku ataachia madaraka kama wanavyodai watu wa Magharibi, japo bado ni kitendawili, maana Korea ni taifa la siri. Mwaka 2011 aliwahi pia kwenda Korea Kaskazini, kwamba kuna taarifa zinadai jamaa alienda kutembelea kaburi la mama yake mzazi Kim Song Il, lakini hata hivyo kuna taarifa zilidai kwamba jamaa alikuwa amewekwa chini ya ulinzi, maana hakuwa na mahusiano mazuri na kiongozi wa Pyongyang. Walimchukulia kama kibaraka na walimuhisi anashirikiana na Magharibi. Hivyo mwaka 2019 alirejea Korea Kaskazini na kupumzika, maana alianza tayari kuwindwa na pengine angechapwa risasi kama ilivyomtokea kwa Kim Jong Nam, mmoja wa wanafamilia ya Kim Song Il mwaka 2017 huko Kuala Lumpur, Malaysia, ambaye alimwagiwa sumu na majasusi wanawake wawili wa Kikorea Kaskazini ambao walitumwa na mbabe Kim Jong Un, maana ndugu yake huyo alianza kuikosoa serikali ya Pyongyang akiwa nje ya nchi. Twende tukamwangalie mzee wa Totos bwana Kim Jong Nam. Kupenda kwake watoto wa kike na maisha ya kizungu kulimfanya apoteze sifa za kuongoza taifa la Korea Kaskazini. Huyu mwamba hana tofauti na mwanampotevu. Akaona dingi ana pesa na utajiri, akapata maswali kichwani kwamba nimekuja kufanya nini duniani. Akaona isiwe mada kesi, akalazimisha urithi, akapewa, akaenda nchi ya mbali, akaponda raha, akashiba na kulewa sifa, akashiba na kulewa sifa, akafilisika, akakumbuka nyumbani kwa baba yake mzazi. Wakati Kim Jong Il akiwa katika ubora wake, ana akili timamu kama kiongozi mkuu wa Pyongyang. Historia inatukumbusha kwamba Kim Jong Il alitoa wanawake wawili ambao ni Hong Il Chong na Kim Yong Sok, lakini aliishi kinyumba na wanawake wengine watatu na kufanya jumla ya wanawake zake kuwa watano.
Alioa wanawake wawili ambao ni Hong Il-chon na Kim Yong-sok, lakini aliishi kinyumba na wanawake wengine watatu na kufanya jumla ya wanawake zake kuwa watano. Hawa watatu hawakuwa wake wa ndoa bali mahawara, lakini waliotambulika rasmi na mamlaka za nchi hiyo, official domestic partners. Mahawara hao ni Song Hee Rim, Ko Yong Hui, mama yake kiduku ambaye ni Kim Ok. Wote hawa wanasadikika kuwa mahawara. Mke wa kwanza aliitwa Hong Il Chong. Huyo hakuwa chaguo la Kim Jong Il bali chaguo la baba yake. Kumbe wakati mwingine unaweza kuchaguliwa mke na mambo yasiende sawa. Yaani baba alimchagulia mtoto mke, wakapendana, wakaoana mwaka 1966 na kuzaa mtoto mmoja Kim Hae-gyong, lakini ndoa yao haikudumu. Mwaka 1969 wakapigana chini kwa kupeana talaka, yaani ndoa haina mwenyewe na mapenzi hayafundishwi shuleni. Wana Kim Jong akaona isiwe kesi. Baadaye mwaka 1974 akaoa mwanamke mwingine aitwaye Kim Yong Sok ambaye naye alichaguliwa na baba kwa mara nyingine tena. Japo ndoa yao ilikuwa na misukosuko mingi, lakini waliishi pamoja hadi mwaka 2011 alipofariki. Hata hivyo, alizaa naye mtoto mmoja aitwaye Kim Sul Song. Kim Jong Il alianzisha mahusiano na wanawake wengine watatu kwa nyakati tofauti. Huyu mzee Kim Jong Il alikuwa anapenda wanawake kuliko kawaida. Mke wa kwanza ni Song Hae-rim aliyezaa naye mtoto mmoja aitwaye Kim Jong Nam. Huyu alizaliwa mwaka 1971 na mke wa pili ni Ko Yong Hui, mama mtakatifu wa Pyongyang, aliyezaa naye watoto watatu ambao ni Kim Jong Chul. Huyu mwamba yupo japo asikiki sana, alizaliwa mwaka 1981. Kim Jong Un, huyo yupo ndio kiongozi mkuu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu. Alizaliwa mwaka 1984. Dada yao Kim Yong Jong, huyu alizaliwa mwaka 1988. Kwa sasa Kim Yong Jong ni kiongozi wa juu ndani ya chama cha Workers Party. Kama hiyo haitoshi, bwana Kim Song Il alikuwa pia na mahusiano na mwanamke aliyeitwa Kim Ok, lakini hakuzaa naye. Kim Jong Il alifanikiwa kupata watoto sita kwa wanawake wanne tofauti, watoto wa kike watatu yaani Kim Hae-gyong, Kim Sul Song, Kim Yong Jong, na wa kiume ni watatu, Kim Jong Nam marehemu, Kim Jong Chul na Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa sasa wa Korea Kaskazini. Katika hao mtoto mkubwa wa kiume ni Kim Jong Nam. Huyu ndiye aliyekuwa akipewa nafasi kubwa ya kumrithi baba yake. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa afisa mwandamizi katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo akiwa na umri wa miaka 27 tu, lakini kupenda kwake starehe, kwenda kinyume na matakwa ya wazazi wake, kulimfanya ashindwe kuaminika ndani ya Korea Kaskazini na kupelekea kifo chake. Mwaka 2000 aliteuliwa kuwa mkuu wa tume ya sayansi na teknolojia ya nchi hiyo baada ya kuaminika ndani ya Pyongyang. Mnamo mwaka 2001 alitumwa kufanya ziara nchini China na kupokelewa kwa heshima kubwa na serikali ya China, na aliongoza jopo la mazungumzo kuhusu maendeleo ya teknolojia kati ya China na Korea Kaskazini. Yote haya yalikuwa ni maandalizi ya kuja kuongoza taifa hilo la kikomunisti kwa siku za baadaye. Maisha wakati mwingine hayana maana. Unaweza ukawa na watoto 10, lakini mwingine akawa kibaka, mwingine akawa mpiga chabo, mwingine akawa jambazi. Una watoto 10 lakini tegemezi akawa mmoja. Mnamo mwezi Mei mwaka 2001 alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Narita mjini Tokyo, Japan, kwa tuhuma za kuingia nchini humo akiwa na hati ya kugushi, passport bandia ya Jamhuri ya Dominica. Lilikuwa ni tukio la kushangaza, mtoto wa rais kukutwa na pasipoti feki. Tukio hilo lilisababisha mgogoro kati ya Korea Kaskazini na Japan pamoja na China na kusababisha kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Il kuahirisha safari yake aliyokuwa ameipanga nchini Japan. Baada ya tukio hilo, Kim Jong Nam alianza kupoteza ushawishi kwa baba yake na kuonekana hafai kushika madaraka ya juu ya nchi hiyo. Baada ya kupoteza ushawishi ndani ya Korea Kaskazini, basi mnamo mwaka 2003 aliondoka Korea Kaskazini na kuamua kwenda kuishi mjini Macau nchini China. Itakumbukwa kwamba alihamia Macau kulinda usalama wake. Akiwa huko, alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba hana mpango wa kurithi nafasi ya baba yake kama wengi wadhaniavyo. Alisema kuwa matamanio yake ni kuona Korea Kaskazini inafanya mabadiliko ya kimfumo na kuachana na ukomunisti. Badala yake iruhusu uchumi wa soko huria, demokrasia, uhuru wa habari, utawala wa sheria. Hakuishia hapo, Alidai kwamba mfumo unaotumika Korea Kaskazini umepitwa na wakati. Akaongeza kuwa ukomunisti umeifanya nchi hiyo kujifungia kwenye chumba cha kifo, wasitake msaada. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mtoto kutoka ukoo wa Kim kuongea na vyombo vya habari nje ya Korea Kaskazini. Raia wa kawaida wenyewe hawaruhusiwi kuongea chochote dhidi ya serikali. Kitendo chake cha kuongea na waandishi wa habari kilimfanya aonekane anataka kupindua nchi na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Umaarufu ukapotea na kukawepo na uvumi kwamba amekuwa wakala na kibaraka wa shirika la ujasusi la Marekani CIA, Central Intelligence Agency. Kulingana na jarida la Wall Street Journal liliandika kwamba kuna ushahidi wa mawasiliano kati ya Kim Jong Nam na CIA kwa kipindi kirefu tangu alipokuwa anasoma Uswizi miaka 1985. Jarida hilo lilieleza kuwa hata mjini Macau alikokuwa akiishi alikuwa amepewa ulinzi na CIA na alikuwa akitumia nyaraka bandia ili kuficha utambulisho wake. Lakini madai hayo hayakuwahi kuthibitishwa popote pale duniani. Mwaka 2006 aliponea chupuchupu kuuawa kwa risasi katika uwanja wa ndege wa Budapest Ferihegy nchini Hungary. Tangu wakati huo ameshaponea majaribio kadhaa ya kuuawa katika maeneo ya miji tofauti. Kulingana na baadhi ya taarifa ni kwamba Kim Jong Nam alifanyiwa majaribio ya kuuawa zaidi ya 27. Mwaka 2007 mamlaka mjini Pyongyang zilidai kwamba Kim Jong Nam alikuwa na pasi ya kusafiria ya Ureno, lakini Ureno ilipinga madai hayo na kusema labda awe amegushi. Mwaka 2003 baada ya Kim Jong Nam kuonekana hawezi kupewa nafasi ya kurithi uongozi, jeshi la nchi hiyo likaanzisha kampeni ili urithi uende kwa mmoja kati ya watoto watatu wa Ko Yong Hui, maana Ko Yong Hui alikubalika ndani ya chama cha Workers Party, lakini pia walijua Ko Yong Hui alikuwa kipenzi cha Kim Jong Il, hivyo asingeweza kukataa. Kim Yong Hui aliyependwa na jeshi la nchi hiyo na walimpachika jina kuwa mwanamke shupavu mwenye kuheshimika zaidi kwa kiongozi mkuu wa taifa hilo, the most respected mother and the most loyal subject to the supreme leader, yani mtukufu wa Pyongyang. Ingekuwa Zimbabwe wangemuita Amai. Ushawishi huo ukazaa matunda mwaka 2004. Kim Jong Il akaanza kumpangia kazi mwanaye mdogo wa kiume Kim Jong Un na kumweka karibu na serikali akiwa kijana mdogo wa miaka 20. Itakumbukwa kwamba familia ya Kim Jong Nam huwa ina utaratibu wa kuandaa watoto kuja kuwa viongozi tangu wakiwa wadogo katika umri wa miaka 9. Ni kweli kwamba kiongozi bora ni yule kiongozi anamwandaa mrithi wake mapema. Mwaka 2004 Kim Jong Il alipofanya ziara China, alikaimisha uongozi wa nchi hiyo kwa mwanaye mdogo Kim Jong Un. Kwa hiyo kiduku akaongoza nchi hiyo kwa zaidi ya wiki moja hadi baba yake aliporudi kutoka China, na mwaka 2010 mzee akatangaza rasmi kwamba Kim Jong Un ndiye mrithi wake. Mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yao Kim Jong Nam, aliona sio vyema kutokwenda kumzika baba yake, hivyo alienda Korea Kaskazini na kukutana na mdogo wake Kim Jong Un kwa mara ya kwanza, maana ndugu hawa hawakuwahi kukutana kabla kwa sababu ya kulelewa mazingira tofauti. Itakumbukwa kwamba familia ya Kim Il Sung watoto wao wote wamepata elimu yao Uswizi, lakini pia baba yao Kim Sung Il alikuwa na wanawake wengi, hivyo walilelewa katika mazingira tofauti tofauti. Bwana Kim Jong Nam alifurahia kumwona ndugu yake, lakini Kim Jong Un alikuwa anawaza kumuua, maana alikuwa kwamba ndugu yake anatumiwa na CIA, Central Intelligence Agency, na mataifa mengine ya Magharibi. Sasa tuangalie mwisho wa maisha ya Kim Jong Nam na utata wa kifo chake. Hata hivyo, Kim Jong Un alimuona kaka yake kama tishio kwenye urithi wa kiti cha uongozi wa nchi hiyo, hivyo alipanga kumuua baada tu ya mazishi ya baba yao. Kim Jong Nam aliposhtukia akaondoka na kurudi China kabla ya mazishi ya baba yao. Hakumzika baba yake kwa kuhofia maisha yake. Baada ya mazishi, Kim Jong Un alisimikwa rasmi kwa kiongozi mpya wa taifa hilo, lakini aliendelea kumsakama kaka yake Kim Jong Nam na kumwekea mitego mingi ya kumuua. Hakuishia hapo, Bwana Kiduku alituma makachero wa kutosha tayari kwa kumwangamiza Kim Jong Nam. Mnamo mwaka 2012, shushushu mmoja wa Korea Kaskazini aitwaye Kim Yong Su alikamatwa huko China na kukiri kwamba walikuwa kwenye mpango wa kumuua Kim Jong Nam kwa maelekezo ya mdogo wake Kim Jong Un. Baada ya kuona hali imekuwa mbaya na kifo kinamtafuta, basi Kim Jong Nam aliamua kumwandikia mdogo wake barua kumwomba asimdhuru.
Na kwamba hakuwa na mpango wowote na madaraka ya nchi hiyo. Sisi mbona ni ndugu? Naomba usiniue mdogo wangu. Mimi sio mtu mbaya kwako. Tumekuwa wote, naomba usiniue ndugu yangu. Tafadhali naomba usinidhuru. Kumbuka sisi ni ndugu wa damu na hakuna nilipokukosea. Mbona na kama ni uongozi, wewe ndiye uliyeachiwa dhamana na unazo baraka zote kutoka kwangu na kutoka kwa baba yangu. Sehemu ya barua hiyo ilinukuliwa kwenye kitabu chake kiitwacho My Father Kim Jong Il and Me, kilichoandikwa na mwandishi Yoji Gomi wa nchini Japan. Mbali na kwamba Kim Jong Nam aliandika barua zaidi ya 10, hata hivyo katika barua hizo hakuna hata moja iliyojibiwa. Wanasema mwenye nguvu akiamua kufanya chochote basi anaweza kufanya hivyo. Hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine, ila kwa kuwa binadamu sio malaika, basi tumekuwa tukiuana pasipo sababu za msingi. Mnamo Februari 13 mwaka 2017, Kim Jong Nam akiwa uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur, Malaysia, akisubiri ndege kurudi Macau ambako amekuwa akiishi kwa muda mrefu tangu alipokimbia nchini kwao Korea Kaskazini. Akiwa yupo amekaa uwanja wa ndege, ghafla alifuatwa na wasichana wawili wakiwa wamevalia gloves na mmoja akamshika usoni, kisha wasichana hao kutoweka kwa wakati huo. Wadada hao wawili walitoweka kama mizimu wa Sumbawanga. Dakika chache baada ya tukio hilo, hali yake ilianza kubadilika na alipokimbizwa hospitalini alifariki dunia. Vipimo vilionyesha kwamba alinusa sumu aina ya VX Nerve Agent inayoaminika kuwa hatari zaidi na yenye kuua haraka. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Kim Jong Nam. Kulingana na uchunguzi uliofanyika kupitia picha za CCTV uwanjani hapo, ziliwaonyesha wasichana hao na waliweza kutambulika kuwa ni Siti Aisyah, raia wa Indonesia, na Doan Thi Huong, raia wa Vietnam, waliokuwa wakifanya kazi kwenye kampuni moja ya masoko mjini Kuala Lumpur. Walikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji. Walipokamatwa baadaye na kuhojiwa, walijitetea kwamba siku chache kabla tukio hilo walifuatwa na wanaume wanne na kuwapa ofa ya kucheza mchezo wa kushtua watu uwanjani hapo, prank. Walikubali na wakafanya prank hiyo. Siku ya pili yake michezo mingine unaweza kuona kawaida na kufanya prank hiyo siku ya pili yake. Michezo mingine unaweza ukaona kawaida, kumbe inahamasisha kifo. Kuna watu wanatumia mbinu kufanya mambo yao, lakini kuna watu wanatumia mbinu. Lakini kuna watu wanatumia mbinu. Baada ya wasichana hao kupewa maelezo namna ya kucheza mchezo huo, kesho yake walifuatwa tena na wanaume hao na kuambiwa wavae gloves, kisha wakapewa poda maalum na kuelekezwa wakamshika usoni abiria mmoja aliyekuwa akisubiri ndege uwanjani hapo. Walifanya hivyo wakijua ni prank, kumbe walisababisha mauaji ambayo pengine hata wao hawakujua, masikini ya Mungu. Wanaume hao waligundulika baadaye kuwa ni majasusi kutoka Korea Kaskazini ambao walitoka kwenye kitengo cha siri, yani chumba namba 39. Wanaume hao ambao ni majasusi wa Korea Kaskazini hawakuwahi kukamatwa, maana baada ya tukio walirudi Korea Kaskazini salama salimin. Ila hawa wengine walikuja baadaye kupona katika tundu la sindano baada ya mahakama kuzingatia utetezi huo na kuwahukumu kifungo cha miaka 3 jela kwa kuua bila kukusudia. Maana walijitetea vikali kwamba walifikiria wapo kwenye mchezo wa kuigiza, yani TV prank. Hata hivyo, mwezi Machi mwaka 2019 waliachiwa huru baada ya kupunguziwa theluthi moja vifungo vyao. Na huo ndio ukawa mwisho wa kaka yake na mjomba wetu Kim Jong Un au maarufu Kiduku. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.